Kutoka Dar es Salaam jioni leo tunawaletea wakazi wa Kilimani Manzese waomba kuwekewa vivuko na baadhi ya wafanyabiashara walalamikia ugumu wa biashara. Habari za kutwa watazamaji wetu popote pale mlipo. Jina langu ni Benjamin Mzinga, karibuni. Wakazi wa mtaa wa Kilimani Manzese wameomba wajenzi wa eneo la mfereji unaoendelea kujengwa waweke vivuko kwa ajili ya wakazi wanaoishi pembezoni mwa mfereji huo ili wapite kwa urahisi.
Wangejenga vivuko kila sehemu ya kuvukia kwenda upande wa pili, hiyo inarahisisha. Alafu pia na hizi sehemu kuna upside down, kuna kupanda na kushuka hapa, wangeweka wakarekebisha ikakaa level kama hivi wanavyoweka, nafikiri ungewekwa kifusi ikawa level moja. Alafu na namna ya hawa watu wa takataka sijui wapate elimu gani ya yani, mchana hawezi kwa sababu anaonwa, la usiku unakuta mtu kabeba likiroba huko kaliacha hapo, asubuhi mkija mnalikuta, mtamfanyaje?
Kwa ni shida sana. Kitendo cha kuvuka hapa kwenda kule inakuwa ni mtihani mpaka uzunguke hivi. Kwa kweli kwetu sisi imekuwa ni mtihani mzito sana kupita hapa.
Kwanza imejengwa, lakini katika kujengwa kwake naona imejengwa lakini haipo sahihi. Na halafu changamoto hizi za uvukaji, sehemu nyingi unazoona kama hizi inatakiwa ziweke vivuko vya kupita watoto na wengine wanaokwenda shuleni na kila kitu, lakini kama unavyoona. Halafu hata kama wanakuendelea mbele zaidi huku wanakoendelea kutengeneza, kwamba wamejenga tofauti ilivyokuwa na matarajio tulivyotarajia kwamba katika ujenzi wako utavyokuwa.
Baadhi ya wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali mitaa ya Kariakoo wamesema hali ya biashara kwa sasa hairidhishi kutokana na mwitikio mdogo wa wateja wanaokwenda kununua mahitaji yao.
Mtazamaji wa ITV, nipo katika mtaa wa Kongo na Rung'ombe uliopo katika eneo la Kariakoo. Tuko hapa tukiangalia hali ya kibiashara ikoje, hasa katika kipindi hiki cha mwezi wa 12 ambapo watu hufanya manunuzi ya vitu mbalimbali kwa ajili ya sikukuu za mwisho wa mwaka, lakini kwa ajili ya shughuli za hapo Januari.
Kutokana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo, vitu vimepanda bei, biashara zenyewe hata wanaoleta wanasema bandarini sio bei zimepanda. Sasa hata wakileta huku biashara zinakuwa ziko juu kidogo. Kwa hata sisi zinatupa ugumu sana kwenye kuwauzia watu. Unajua kwa unapokuwa unamuuzia mtu kitu afu ni tofauti na alivyozoea kununua, inakuwa kidogo kuna tabu. Na pia na mzunguko pia wa biashara kwa sasa hivi sio mzuri sana.
Hali za biashara mwaka jana na mwaka huu bwana, hali mbaya tu. Mwaka huu bado biashara bado haijachangamka mpaka sasa hivi. Sijajua tatizo ni nini. Watu wapo lakini biashara bado haijachangamka vizuri. Ndio, sijui tatizo ni nini hasa. Sijui hela hakuna, sijui tatizo nini. Mwaka jana na mwaka huu bei hazijabadilika kitu.
Kwa baadhi ya bidhaa.
Kwa baadhi ya bidhaa. Naamini bei ni zile zile tu. Ila tu ni ugumu tu wa mazingira ndio maana watu tunaona wanunui. Sijui hela hamna, sijui tatizo ni nini.
Baada ya ITV kuonesha uharibifu uliofanywa kwenye kingo za barabara ya Kenyatta Drive inayoungana na daraja la Tanzanite eneo la Oyster Bay miezi kadhaa huko nyuma, hatimaye zimetengenezwa.
Maombi haya ya baadhi ya wananchi na watumiaji wengine wa barabara hii ya Kenyatta inayotoka katika daraja la Sarenda kuelekea katika maeneo ya Coco Beach na maeneo mengine yamekuja kutokana na kuwepo kwa tukio lililosababisha uharibifu wa miundombinu katika eneo hili, lakini kwa sasa tunashuhudia mamlaka zinazohusika na barabara hii zimesharekebisha hali hiyo iliyokuwa imetokea.
Tonko madereva, cha kwanza ni kuwa makini barabarani, kwa sababu hii miundombinu imetengenezwa kwa gharama kubwa sana, na sisi ndio tutakao kuitunza, kwa sababu ndio watumiaji wa barabara hii mara kwa mara. Lakini pia cha pili, madereva na washauri wapunguze matumizi ya simu wakati wakiwa wanaendesha magari, kwa sababu mambo mengine kama hayo yanatokea kutokana na madereva muda mwingi wanakuwa wakichezea simu kuliko kuangalia usalama wa barabarani ambao unahitajika kuzingatiwa.
Kwanza serikali tuipongeze, wametumia nguvu kubwa sana kutuwekea sawa hii barabara. Kwa hiyo kama wamejitahidi kutuwekea vizuri, na sisi tuiheshimu na tuisamini kwa sababu ni cha kwetu. Kwa hiyo tunapokuwa barabarani tuzingatie sheria na mwendo uwe wa kawaida, sio mwendo uliopitiliza mpaka unajikuta unaharibu miundombinu ambayo imetengenezwa na serikali.
Mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Bwana Elihuruma Mabelya ametoa ufafanuzi kuhusu bomoa iliyofanyika jana katika eneo la Lumo kata ya Yombo Vituka kuwa ni halali baada ya manispaa hiyo kushinda shauri lililofunguliwa na wananchi.
Wananchi hawa, hili eneo si lao, ni eneo la serikali. Lakini pia ifahamike kwa wananchi hawa, eneo hili tayari lina hati. Tunayo hati ya eneo hili kwa maana ya serikali, na tunafanya hivi kwa sababu kwa halmashauri yetu Tuna uhitaji mkubwa sana wa maeneo pia. Maelekezo ya ofisi ya mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa ni kwamba maeneo yote tuhakikishe tumeyapima. Eneo hili limepimwa na tayari sasa kazi za ujenzi wa madarasa zinaendelea. Ifahamike pia, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais, katika shule hii ametuletea fedha shilingi milioni 680 kwa ajili ya ujenzi wa ghorofa.
Baadhi ya wakazi wa Mwenge barabara ya Balozi Mhaiki wameiomba TARURA iweke lami barabara hiyo ili iweze kupitika kwa urahisi, kwani kwa sasa inakuwa kero hasa mvua zinaponyesha.
Niko katika barabara ya Balozi Mhaiki, Mwenge, jijini Dar es Salaam. Tuzungumze na baadhi ya wananchi wanazungumziaje kuhusiana na ujenzi wa barabara hii.
Ya barabara hii kuhusu lami ni jambo la muhimu kutokana hii barabara kubwa ambayo ukiunganisha moja kwa moja huo natokea TRA. Alafu hata ukiangalia hapa na ni kitovu cha Mwenge. Kwa hiyo barabara ni swala la lami ni muhimu sana. Hata hivyo wakazi hapa sana tunapigwa sana na vumbi.
Ishu ya lami hapa pia sio mbaya kutokana na mazingira hapa yapo center. Kwa ishu kama ya lami hapa ikipita, nadhani mji pia nao unakuwa unapendeza kutokana na mazingira yetu si ya kazi hapa. Mazingira yakishakuwa mazuri kidogo, tunapata wepesi kwenye kazi zetu, si mafundi gereji.
Mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Majohe manispaa ya Ilala, Tabu Ali, amesema elimu zaidi inahitajika kwa wanaume kuhusu masuala ya jinsia kwa kuwa wanapokea takribani kesi 15 za ukatili wa kijinsia kwa mwezi, hususan vipigo ndani ya ndoa na ukatili dhidi ya watoto.
Na ukatili dhidi ya watoto, ubakaji, ulawiti, hivyo ni vitu vingi sana ambavyo tunakutana navyo ndani ya KC na ndani ya baraza.
Sasa unafikiri ni namna gani na tunaweza tukatatua changamoto hizi?
Hizi changamoto nafikiri mimi kwa utafiti mdogo niliofanya, kiukweli elimu ni elimu inahitajika, na elimu haihitajiki kwa wanawake tu. Mimi nafikiri tuangalie balance na wanaume, kwa sababu tusiwe tunatengeneza kundi kubwa la wanawake kupinga ukatili, lakini wanaume ndo wakatili alafu hawapati elimu.
Ukimya, kuacha ukimya kwamba hata kama mwanaume, kwa sababu kwa malezi yetu mara nyingi kwamba ukizaliwa wa kiume hata kama unafanya maumivu uvumilie, lakini sio sawa. Wa kiume ni binadamu kama binadamu mwingine, kama unapata maumivu ni kuzungumza, ujue ni namna ya kusolve hayo matatizo. Kwa binadamu ni mwanaume ni binadamu kama binadamu mwingine, kikubwa kwamba umepata matatizo funguka.
Bi Rukia Hussein Abdalla, mkazi wa Kondoa wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, anaomba msaada wa matibabu ya mtoto wake aitwaye Husna Abdalla Hassan mwenye umri wa miaka 3 ambaye amepewa rufaa kwenda taasisi ya mifupa Moi baada ya kukatwa mguu.
Mimi nilikuwa naomba msaada, mtoto akatiwa bima ya kudumu na nipatiwe bajaji ambayo inaweza kunisaidia kujikizi kwenye mahitaji ya kumsaidia mtoto. Mimi ni mjane, mume wangu hayupo, amefariki. Kwa hiyo napata hata nauli mtoto chakula hivi, napofikia huku chakula hamna hivi, saa zingine nalala njaa na mtoto, naamka nauli hivi, nimetibiwa hapa, nimeambiwa mtoto mfupa umekua, nitakiwa afanyie operation.
Na mtazamaji, ili kumsaidia mtoto Husna Hassan, wasiliana naye kwa simu nambari 0687 033280, 0687 033280. Mwisho wa habari za jiji kutoka Dar es Salaam jioni leo. Kwa habari za kina kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, usikose kujiunga nasi ifikapo saa 2 kamili usiku kwa taarifa kamili ya habari. Jina langu ni Benjamin Mzinga, nikutakie tu utazamaji ulio mwema pindi vinavyofuata, na kinachofuata hivi sasa ni Wapi.